Ni sawa, lakini kuna mtu hawezi nishinda sura hapa. Okanga hawezi nishinda sura mimi. Okay. Nataka kuchukua muda kidogo sana niseme machache. Kwa majina mimi naitwa Honorable Timo KKK. Na nataka kusema haya. Nisikize kwa makini kwa sababu ninakuheshimu na ninaheshimu muda wako umeleta hapa. Na sijasimama hapa ku waste your mind. Somebody who can waste some people's mind. 2020 abduction might be a plan of 2027. Reason bwana, tumekuja kufikiria hapa. Sisi ni wale wazazi wetu walioshea watu manguo wakatupeleka shule, hata certificate hatujaitoa, lakini akili Mungu ametupa. Akili Mungu amefanya nini? Akili Mungu ametupa bwana. Kwa nini nasema kwamba 2020 abduction is plan of 2027? Tunauziwa uoga so that tusiongee. 2027 ikienda hakuna mtu wa kufanya nini? Wa kubonga. But because of time, how can we make Ruto the one-term president? Simuniwache niseme. Simuache niseme. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Thank you. 2027 tukikuja na ukabila, Ruto atatunyoa asubuhi, kwa sababu yeye ndio baba ya ukabila. Wenye wanaki tulia tu, Gachagua pia tutakuja kwake. Gachagua ashakubali kuwa the village elder politician. Tusimuingililie for now. Mimi naenda kulingana na mada nimepewa siku ya leo. Tukikuja na ukabila, nimekuambia Ruto atafanya nini? Atarudi tena mapema sana. By saa 2 atakuwa president wa term ya pili. Na akikuwa president kuna ndoa zitaenda kuvunjika. Akikuwa president watoto hawataenda shule. Akikuwa president, nikwambie bibi utakuwa tu hata bibi hatutalala naye mpaka 2020, mpaka 2032. Juu atakwambia ni mwanaume gani? Ni nini unanipeanga? Shida zitakuwa nyingi kuliko nini? But sijakuja kuattack Ruto. I have come to speak about our problems. Interpreter wangu leo hakuwa amesoma storybook, so msijali juu yake. Ni kwa nini nasema kwamba tusiongelelee yeye sana? Ila tu nirudi kwa point because shida yetu hata ya hii taifa sio Ruto. Tuambiane tu ukweli. Na hii ukweli lazima uisikie siku ya leo. Shida yetu sio Ruto. Shida yetu sio Raila. Shida yetu ni sisi wenyewe. Shida yetu ni sisi wenyewe. Kama sisi ni wezi, kama sisi ndio wezi wa kwanza tukachagua mwizi. Sisi ndio wakora wa kwanza tukachagua mkora. Ruto is the result of who we are Kenyans. Ruto ni result ya sisi. Tofauti yako na Ruto, wewe hujapewa nafasi, tuone vile utaiba. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Aya, jambo lingine, tukikuja na siasa ya regions, bado shida zetu hatutakuwa tumezitambua. Hakuna shida za Mjaluo Kenya, hakuna shida za Mkikuyu. Shida tuko nazo ni za Wakenya. Ninaomba watu hao mnaonisikia, tusimame imara, tuhurumie kizazi kijacho. Tusimame imara, tuhurumie watoto wengine, kwa sababu vile tuko sahi hakuna Kenya tutawapea kesho, maana Kenya imeisha. Tuelewane, tuelewane. So nimesema hivi, tukikuja na siasa ya region, Ruto anajua siasa ya region kuliko mtu yoyote, kumaanisha ataingia saa 3 asubuhi tena. Tukikuja na siasa ya pesa, Ruto amekusanya pesa mpaka atatulipa kila mtu kwa miaka 5 iko mbele, atatuingia mapema. Ni ombi langu kwa watu wa Jacaranda, uamue vizuri which country do you want? Uamue vizuri which president do you want? Kama saa hii nakwambia mambo matatu ya kujua kama taifa limeanguka. Ukiona masomo yameguzwa, hakuna taifa. Ni ukweli ama ni uongo? Ukiona afya imeguzwa, hakuna taifa. Hata wanaume mko hapa, ni nani ashaenda kwa ward akaambia bibi yake anataka kufanya mapenzi na yeye?
Kama mama ni mgonjwa, unangoja apone ama namna gani? Ama namna gani? Ni ombi langu kwanza, tujinasue, tujinasue kutoka kwa akili za watu waliotuambia Mkikuyu ni mbaya, Mjaluo ni mzuri, Mjaluo ni mzuri, Mkikuyu ni mbaya. Hiyo siasa tumeijaribu na imetuletea shida. The time has come. Naona Kenya mpya ambayo tunahitaji watu wana idea mpya. Na hao watu ni wewe unayeniuliza kama nani. Wacha kujidharau kwa sababu nafasi ya kuamuka ni sasa. Watu wa Jacaranda, let us start to think right, for this is our time. Let us start, tuanze kucelebrate one another. Kuna jamaa amekuja hapa kuna fimbo mpaka nimedhani ananigonga. Ameanza kusema aje yeye ni MCA wa Karen na wapo kama mfano. Lakini sasa unamwangalia unasema ana nini? Hiyo ndio kuzika Kenya. Wacha kupigia mtu kura kwa sababu alienda akaiba pesa za bibi yako kuzalia hospitali, amekuletea unamsifu. Sifu mtu kwa sababu anafikiria vizuri. Sifu mtu kwa sababu amebeba mpango wa Kenya hii. Ama namna gani? Hii mambo nikiendelea kuongea nasikia moyo inataka kupasuka. Watu ambao wamemaliza taifa letu tukiangalia. Nataka tuanze safari sasa. Wacha niseme kitu moja hapa itakuumiza roho, lakini ndio ifikirie, usinijibu saa hii. Kenya hii imetawalwa na akili mara mbili. Ya kwanza ikatawalwa na akili ya Kenyatta. Na hiyo akili imefika mwisho, imechoka. Hawakutuona katika mpangilio yao, hawakuona hiki kizazi, ndio maana Kenya imefika mwisho. Akili nyingine ikatawalwa na akili ya Jaramogi Oginga Odinga, imechoka. Imechoka. Ni wakati sasa tuamuke, tutetee taifa la Kenya. Na mimi na wewe, akili yetu ndio Kenya inataka. Kenya haitaki pesa. Kenya inataka akili yako iwe imara. Asanteni sana. Asante. Kama unanisikia shika tu mkono. Mr. Speaker, namaliza, waambie. Msinyang'anyanie mrembo na una kitu kwa mfuko bana. Na tunataka kupanga Kenya yenye ina kitu kwa mfuko. Haya, shika namna hii kila mtu. Tuseme aje, haina shida bro. Sema hivi. Kenya mpya inanihitaji mimi kufikiria kwa njia tofauti. Na pamoja tunaweza. We need to start our journey to redeem our country. Sisi kwa sisi versus hao. Na hawawezi tushinda. Mr. Speaker, asante sana.
We, sawa, makofi.